Korinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa sura ya 3 mstari wa 6. Ila Mungu ashukuriwe aliyetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yenu, kwa kazi yetu. Maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika lo. Narudia, katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi si kama walio wengi shio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Mstari wa 6. Naye ndiye anayetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, ili si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mtume Paulo anapozungumzia habari ya kushangiliza, maana yake ametushindia. Kwa hivyo tuna ushindi katika Kristo Yesu. Tunapokutana na majaribu au jambo lolote linaloweza kutuletea mkanganyiko au hali ya sintofahamu katika mioyo, na wakati mwingine tunaanza kujiuliza tukimbilie kwa nani? Neno la Mungu lisema tusiweke tumaini kwa kiongozi awaye yote. Tusiweke tegemeo kwa mwanadamu. Tusiwaambie watu mambo yetu, na wala tusijitetee pale tunapokutana na magumu. Jambo ambalo natakiwa kulijua ni kwamba Kristo alitushindia na zaidi ya kushinda, na sisi ni washindi. Na Mungu atembei na walioshindwa, anatembea na washindi. Sema mimi ni mshindi. Haleluya. Kwa nini sisi ni washindi? Na kwa nini alitushangiliza? Maana yake alitushindia. Kwa hivyo siri ya ushindi katika Kristo Yesu ni kuweka tumaini kwa Mungu baada ya kuweka tumaini kwa watu. Ni kuweka tumaini kwa Mungu baada ya kuweka tumaini kwa viongozi. Watu wengi wakiwa na ndugu zao viongozi, wao wanajivunia kulindwa na viongozi, na wengine kulindwa na fedha zao, na wengine kulindwa na elimu yao, na wengine kulindwa na vyeo vyao. Sisi hatulindwi na vyeo wala heshima wala pesa wala mali wala chochote tulicho nacho. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Soma kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 1 mstari wa 15, anasema tunalindwa na nguvu za nani? Wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Mtume Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mambo gani tunayoyaweza? Ni yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, lakini Mungu anatushindia. Sema Mungu leo atatushindia kabisa kabisa. Usiwe na shida wala usiwe na tatizo juu ya jambo lako. Jambo lolote unaloliona ni gumu, kwa Mungu hakuna neno gumu lolote la kumshinda. Hata kama una tatizo kubwa, sema hata kama nina tatizo kubwa, hata kama nina mambo magumu, yatasambaratishwa, yatakuwa mepesi.
Hiyo ni siri katika Kristo Yesu ya ushindi. Mimi nimekutana na changamoto nyingi baada ya kuamua kuja huku. Nilikuwa nawaza toka mimi nimekuwa mtu mzima, sijawahi kuwa na deni la milioni labda 20, 40, sijawahi kuwa nalo. Nilikuwa sijawahi kukopa. Nilikuwa sijawahi kudaiwa. Nilikuwa sijawahi kulala njaa. Nilikuwa naona nimemaliza. Kwa hiyo maisha nilijua yameishia hapo. Nina haki zangu, ninapata pesa, ninafanya biashara, ninafanya kazi, ninajulikana na watu, nina marafiki, ninakula ninachotaka. Lakini nilipoamua kuingia kwenye huduma hii, nikajitengenezea maadui, nikajitengenezea njaa, madeni na kadhalika. Lakini kadiri ninavyoendelea kumtumikia Mungu na ninavyosoma Biblia, hakuna mahali ambako Mungu amesema nitakuacha au nitakusahau. Anasema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Pamoja na hayo unayoyapitia, bado niko pamoja nawe. Na jambo moja nililojifunza, mtumishi wa Mungu yeyote ni lazima ajue Mungu yuko pamoja. Tukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, hata kama mambo yatakuwa magumu, hata kama kutakuwepo na changamoto, hata kukiwepo na shida, usiinue kinywa chako kuwalaumu watu, na usianze kulalamika na kuanza kutafuta utetezi. Nyamaza kimya. Huyu anayeweza katika yote, huyu ambaye amesema hata tuacha wala kutupungukia, yupo tayari kutusaidia. Ayubu anasema, mtetezi wangu yu hai, naye atasimama juu ya mlima. Anamtabiri Yesu kipindi cha miaka kama 3000 kabla ya Yesu kuzaliwa. Alimuona Yesu akisimama juu ya mlima wakati akisurubishwa ili autetee na kuukomboa ulimwengu. Sisi leo watoto wa kizazi kipya bado tunahangaika kuliko hata watu wa kizazi kilichopita cha kale. Hatujui kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Hatujui kwamba Yesu yuko pamoja ndani yetu na yuko tayari kutushindia katika mapigano yetu. Kuna mahali ambapo Israeli waliusuriwa au walizingirwa. Mtumishi wa Mungu akawaambia, kwao kuna mkono wa mwili, bali kwetu kuna Mungu wa kuokoa, na ndiye atakayetushindia mapigano yetu. Nataka nikuambie, Mungu aliwapiga hata kabla hawajainua fimbo wala mikuki wala mishale. Wakaanza kupigwa. Maadui zako watapigwa hata kabla wewe hujainua fimbo. Siri ya ushindi katika Kristo Yesu ni kutoanza kulalamika au kuambia watu matatizo ulionayo. Tazama jinsi mtu alivyonifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Unyamaze kama haupo, na uyanyamazie matatizo yako kama hayapo. Jambo lolote ukitaka kushinda ni kujifanya kama ulioni, hata kama lipo. Hata kama una tatizo unajua ninalo, lakini hili tatizo halitaweza kunizika, halitaweza kunifukia kaburini. Matatizo yote yatakapoinuka yatakuwa ni chakula kwako, yatakuwa ni ngazi ya kupandia. Haleluya. Kitabu hiki cha Biblia kina mambo mengi ya washindi walioshinda. Kuna mahali aliwaambia hivi, maadui hawa mnaoona kwetu sisi ni kama chakula. Yaone matatizo yako ni chakula. Yaone matatizo yako ni ngazi ya kukuinua. Yaone matatizo haya ni mtaji. Unajua Mungu anaweza akaruhusu tatizo, kumbe ndio mahali pa kupandia. Haleluya. Ukiona wamekusema, maana yake wanataka kuku. Yaani watu wengine hawataki kusemwa. Mimi nimesema hivi, nimetetewa na watu ambao siwajui. Sasa kote masikio, ngoja tuone nani kafanyaje, imekuwaje, ikaisha. Sasa kule mimi ninapata heshima, hata nilipelekwa Bila kwenda. Unapelekwa bila. Watasema jamani, mbona mtu huyu mzuri? Mbona huyu mtu mzuri jamani? Tumesikia habari zake. Kwa sababu sijawahi kutangaza mahali popote, wala sijawahi kwenda mkoani kwanza kujitangaza kwamba mimi ni fulani, niko hapa Kahama. Ya nini? Haleluya. Siri ya ushindi katika Kristo Yesu ni kunyamaza kama hao upo. Shida ya watu wanataka sasa walazimishe kununua cheo, kununua heshima, kununua kazi. Nyamaza kimya. Na leo tumesema tutaombea mambo yetu. Na nimesema usiandike kwenye karatasi, kwa sababu ya kwenye karatasi yanapoteaga. Lakini ya moyoni unajua kabisa mimi nyumbani kuna hili moja mbili tatu. Kuna tatizo sugu ambalo limeshindikana. Leo nalileta madhabahuni kwenye mahakama ya Bwana hapa kwenye bonde la kukata maneno. Mimi nikibwaga moyo wangu hapa tayari matatizo yangu yanaisha. Haleluya. Haleluya. Nitakuja kuwapa ushuhuda baada ya harusi itakapoisha. Nitawapa nini? Baada ya harusi. Ili mjue ukinyamaza Mungu anakuinulia watu wengine wa kusapoti kile unachotaka kufanya. Lakini ukitumia nguvu na mabavu kwa ajili ya kujiokoa nafsi yako, utapoteza kila kitu. Wana wa Mungu, tukitaka kushinda vita yoyote, matatizo yoyote, tujifanye kama hatupo. Ujifanye kama unyamaze kimya. Nashukuru Mungu, jana tumeomba hapa, kulikuwa na maneno mengi ya kisiasa. Rais kamfunga Dr. Slaa nani nani. Leo mbona wamemwachia? Na sijasikia rais anasema. Mmesikia rais anasema? Mmesikia? Unajua watu wanaweza wakakutengenezea tatizo, wakaanza kukugombanisha na watu. Kama una akili, Kama una akili. Nashukuru Mungu, yule mama Mungu ameanza kumbadilisha yule. Kumbe ameanza kuwa na, anasema mambo mengine bwana, msinichonganishe na watu bwana. Msinicho. Wewe sasa ukipata tatizo ni mtaa kwa mtaa, kiguna njia kueleza matatizo yako. Jamani, mimi wananionea, kanisani hakuna upendo, Na wengine mnaona hawamo humu, kisa wanataka wajulika. Ndugu, kujulikana humu kanisani kama hujajulikana na Mungu haitakusaidia. Eti julikana na Mungu peke yake. Yaani ukijulikana na Mungu, mimi nakwambia hata kama vita vitainuka kutoka Iraki au Ukraine au Urusi, vitaishia huko huko. Huko huko huko. Kwa nini? Ukitaka kushinda vita vyovyote vya imani, vita vya kiroho, wewe ukishajua kwamba mimi ni wa Mungu na unajua Mungu yuko upande wetu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Sema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu yeye alitushindia pale msalabani. Usipambane na mtu hata kama ni mbaya, usishindane naye. Usishindane na wakwe zako kisa hawakupendi. Usishindane na mme wako kisa hakupendi. Usishindane na mkeo kisa hakupendi. Kaa kimya. Mungu atashughulika naye. Mungu atashughulikia hilo tatizo. Hata kama hatoi mtaji, hata kama hatoi chakula, nakwambia Mungu atasema naye akiwa amelala. Kwa hiyo siri ya ushindi katika Kristo Yesu ni kujua kwamba Mungu alitushindia, alitushangiliza kwenye kazi ile aliyofanya msalabani, akasema imeisha. Na kweli imeisha. Vita ulionayo imeisha. Matatizo ulionayo yameisha.
Unajua watu wengi wanadhani hivi, ukishakuwa na pesa ndio kila kitu. Mimi nimeishi na pesa, nalala nazo kitandani. Na udogo wangu mimi nilikuwa nalalia pesa kwenye mchago. Na nazitumia zinaisha, naenda benki kama mara tatu hivi, naandika cheki narudi. Sikuona faida yoyote na wala sikuwa na akili yoyote. Nilikuwa nadhani pesa ni kila kitu. Unazilalia zingine kwenye masoksi, hamna kitu. Ni bora uwe na amani na Mungu kuliko kuwa na pesa nyingi. Ukiwa na amani na Mungu alafu akakubariki Kristo Yesu. Mtu anaweza akasema, nimekaa pale kanisani matatizo yangu hayakuisha. Alikuwa hayupo. Sasa watu wanakuja kanisani hawaeji kwa Mungu. Ukija kanisani utabaki kanisani na mambo yako yatabaki. Lakini ukienda kwa Mungu, ukakaa kwa Mungu na matatizo yako ukamwambia Mungu, yataisha. Kuna wengine anataka awe karibu na mimi, awe anani baba, unaniona, ninakupenda sana. Huwezi kumaliza matatizo hayaishi, kwa sababu mimi unamwambia mtu, mimi hapa si nini, ndio nina nafasi yangu kwako kiroho, lakini mimi usiniambie matatizo, mwambie nani aliye juu. Sawa sawa, huyu aliye juu ndiye atakayesababisha upone, hata kama nitaweka mkono juu yako, kwa sababu unajua yupo Mungu ndani ya huyu Mwemezi, tatizo lako linaisha. Juzi mimi nilisikitika sana, ninaambiwa hata watenda kazi hapo walienda kukanyaga mafuta na wakashuhudia. Hey, yaani mtume, sisi tumekuwa na roho ya kukataliwa, hatujawahi kupata. Wakati alikuwaga hapa yananishikia mpaka maiki. Nikasema ebo, kumbe wanafiki wamo. Kumbe walikuwa hawamjui Mungu na sasa hawatamjua Mungu mpaka kufa kwao. Sio rahisi ukamjua Mungu ukiwa unahangaika. Na chuo umesoma hapa. Nenda kunywa mafuta. Hii, baba. Okuchagete. Mtu masara okuchagete. Amasara ga malaga okuchagete. Bebeshi. Yaani akili zikiisha unakufa. Unafanyaje? Unadanja. Hey. Hebu tulia. Mwambie jirani yako tulia. Mtikise mwambie tulia. We Sara tulia. Hivi Mungu anafikiri ni mtu anatembea na magari? Eti Mungu anatembea na magari, mara yuko Mwanza, mara yuko Bukoba, mara yuko Tabora, mara yuko Kama. Eti Mungu atembezwi kwenye magari. Hao wanataja magari, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu we. Hajasema Mungu ni magari, Mungu ni pesa, Mungu anakimbizwa kimbizwa kwenye gari. Hayupo Mungu wa namna ile. Mungu ni Mungu anayeishi kwenye kiti cha enzi, na wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, wakiwa wametulia ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, wanajua wanaye Mungu ambaye amesema hata tuacha. Sema Bwana hata niache wala hata nipungukia, hata nikiwa na magumu kiasi gani, hata kama vita vitainuka kiasi gani, atatushindia. Ndio maana ya kutushangiliza. Kushangiliza maana yake tumeshinda. Tumefanyaje? Na ndio maana mwezi huu ni wa kumaanisha. Tunapomaanisha tunashinda. Hatubeti, narudia, sisi hatubeti hata siku moja. Ukiona mimi nakuombea usije ukafikiri na beti pale najaribu. Ninaamini Mungu aliyeko ndani yako na aliyesababisha ukaja hapa kwa sababu ya matatizo yako, utapokea majibu yako. Na si ajabu watu hapa wamekaa na matatizo yao muda mrefu. Mwingine anasema nitaolewa lini?
Kuolewa ni siri ya Mungu. Kuzaa ni siri ya, kupata ni siri ya. Ndio maana watu wengi wanakimbiza kimbiza mwenge huko, mara kule mara kule mara kule, wanadhani vile vitu vinaweza vikaleta ukombozi wao. Haviwezi. Havi? Mungu ukikaa ukatulia ukamsikiliza na ukatulia mahali pamoja na ukatumikia mahali pamoja na ukaabudu mahali pamoja kwenye madhabahu moja na ukatoa sadaka yako mahali pamoja. Kwa nini usijibiwe Bwana? Kwa nini usijibiwe Bwana? Mwambie jirani yako, kwa nini usijibiwe Bwana? Angalia watangatangaji, wahangaikaji wanaishiaga mitaroni. Ni kweli sio kweli? Kawaangalie ambao wametoka wiki mbili hizi zilizo za misukosuko. Kawaangalie hata sura zimeishabadilika. Yaani unakuwa na sura ya mguu kama wa kikongwe. Ulishawahi kuangalia kisigino cha bibi kizee? Yaani sura inafanana kama kisigino cha bibi. Na ukiwaona watakatifu wanaotoka madhabahu hii, unaanza kukimbia kujificha. Watanionaje? Watakuonaje umeanza kuvaa madaso daso? Tunashinda na zaidi ya kushinda. Iko siri ya ushindi katika Kristo Yesu tunapokubali kukaa mahali pamoja. Kaa mahali pamoja, tulia, Mungu akuhudumie. Mwanamke akitaka kupendwa kwenye ndoa yake ni lazima amwamini mume, amwamini, akae, atulie. Mimi napenda sana Wachaga. Ni Wachaga wachache wasiokuwa na akili wanaovunjaga ndoa. Mchaga kuvunja ndoa mwiko. Hata kama anabeba kuni, anakata manyasi ya ng'ombe, atavumilia hivyo hivyo. Wa kwetu, mimi mwanaume gani yule? Ana hela. Anatafuta mwenye hela. Siku mbili kaolewa na mwingine, kesho mwingine. Utabadilisha bwana, bucha zote ni bucha zinauza nyama. Ni kweli sio kweli? Mabucha yauzagi nyama, nenda CDT pale. Zote utakuta za mbuzi nyama. Kasoro hakuna bucha ya nguruwe, uliwahi kuiona? Lakini ng'ombe, mbuzi, kuku zote. Nasema leo nitabadilisha nile kitimoto, nyama tu. Nitakula ya mbuzi, nyama tu. Tulia. Sasa kwa Mungu sio kama tunavyoenda kuchagua nyama kwenye mabucha. Mungu sio kama tunavyosikiliza watu wanatuambia. Hayo wanayotuambia sio ya Mungu, ni ya kwao. Leo kijana wangu yule mkubwa nilikuwa nimemtuma mahali. Akaniambia huyo mwenzako ambaye mlikuwa mnazozana naye, benki ya NBC inakwenda na gari, sadaka zinatolewa, wanapokea benki, za maji, za mafuta, za keki, wanafunga mahesabu, wanaondoka. Hebu ngoja nikuulize, ni Mungu gani anayeweza kufanya biashara kwenye madhabahu yake? Ni nani? Mungu yupi? Benki ije hapa ikusanye sadaka ipeleke benki siku ya Jumapili. Ni Mungu yupi? Kuna Mungu hapo? Sasa tukiwaambiaga hapa hakuna Mungu, oh Mwemezi, Sema namuonea wivu, muache tu, ni wakati wake. Wakati wake wa kupora, wa kuiba, wa kuuza biashara. Siku moja mtu mmoja nilimaliza ibada siku zile za kwanza, alitoka kwenye ibada hapa akanirushia message akaniambia, wewe una nini bwana? Kaja kuabudu hapa. Ananiambia yule mtu ana linki kubwa, linki daraja la juu sana, kwenye viwango vya juu sana.
Nikamwambia shetani ndiye ana viwango vya juu sana, lakini Mungu hana watu ambao wana daraja la juu sana. Mungu ana wewe, Mungu ana watu wenye vyeo. Biblia imeandika watu wenye vyeo hapa. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto, ndio wale waliaminio jina lake. That's all. Imemaliza. Hajasema wenye ngazi kubwa. Hata mimi hapa sina ngazi yoyote, sina daraja lolote. Mimi ni mtoto kwa Mungu na wewe ni mtoto kwa Mungu. Atakavyonijibu ndivyo atakavyokujibu. Atakavyokupa mahitaji yako ndivyo atakavyonipa mahitaji yako. Hatuwezi kupima watu kwa sababu tunapora. Huwezi kupimwa kwa sababu ya wingi wa pesa ulizonazo au ushabiki wa watu unaowanunua. Diamond mbona anafuatwa na watu? Ana daraja gani kwenye ulimwengu wa roho, wa nuru? Hamna. Labda kwenye madaraja yao hayo. Mbona ana hela nyingi? Anapanda ndege asubuhi, anaenda anapiga muziki wake Nairobi, Rwanda, anarudi siku hiyo hiyo. Haleluya. Kuwa na mali sio kuwa na Mungu. Kuwa na pesa sio kuwa na Mungu. Biblia inasema tukiwa na chakula na mavazi na mahali pa kulala, turidhike na vile tulivyo navyo. Kama Mungu akitaka kukuongezea, basi shukuru kwa sababu umeongezewa ziada. Na sijawahi kuona mwenye pesa ambaye hafi. Eti mliwahi kuona? Mliwahi kuona? Nauliza, mliwahi kuona kwamba alikuwa na pesa zake, baada ya kusikia atakufa, alafu anasema Mungu, naleta maburungutu ya hela na yaweka hapa madhabahuni, mimi sasa uahirishe kifo. Uliwahi kusikia? Nauliza, uliwahi kusikia? Hakuna, si ndio? Sasa kuwa na wingi wa pesa sio kwamba una akili wewe, sio kwamba una nini. Na wale ambao hawana pesa si kwamba hawana, ila wanaridhika katika vile ambavyo Mungu amewabariki kwavyo, hata kidogo wanapata, si ndio? Ndio maana hawatamani cha mtu, hawaibi cha mtu. Mtu akapata chakula, akalala, akapata hela ya sadaka, akapeleka hela mtoto wake shule, anamshukuru Mungu, anasema mwaka huu sasa nimepata ada ya shule, nimepata kiwanja, anashukuru Mungu. Lakini wenye kutafuta kwa wingi, anasema wapendao kupata mali kwa haraka au utajiri wa haraka. Ukisoma kitabu cha Mithali nafikiri anasema wataadhibiwa. Sasa kuadhibiwa, unaadhibiwaje? Maana yake utajiingiza kwenye matatizo, utaingia kwenye migogoro, utajikuta serikali mtagombana nayo, utakwepa kodi au utadhulumu watu. Niliwahi kusimulia kule Ukweni, alikuwepo hakimu mmoja Mwanza pale, alikuwa anaitwa Simoni, Mheshimiwa Simoni. Yule Mheshimiwa Simoni alikuwa mla rushwa mkubwa sana, na watu walimuogopa kwa sheria zake ngumu. Na katika ukusanyaji wa rushwa akawa ana watu wakienda labda kupeleka kesi za viwanja, yeye kwa sababu anajua sheria anataka wapatanishe wale watu, alafu anawaambia atanunua vile viwanja. Anampa mtu pesa kidogo, alafu anaandika mkataba kwa Kiingereza. Kwa hiyo alichukua mtaa wote pale Mwanza na kule kijijini alikuwa na mashamba mengi. Sasa kule Ukweni wakaanza kumuita Mzee Simoni Kifisi, aka Kipisi. Kipisi ni fisi. Huku fisi mnamuitaje kwa Kisukuma? MBT. Ehe. Sasa kule tungemuita MBT. Kwa Kisukuma anaitwaje? Namala, MBT Namala. Ehe. Sasa lile ni jina la AKA. Sasa na yeye alikuwa alijui. Wakimuita, ukisema Mzee Simoni lazima uweke kipi.
Kipisi MP, MBT. Bwana Yesu asifiwe.